Naitwa Mwaija Shabani, nimetokea Manyara na niko Sudani. Kwa kweli nafurahi sana kuona Watanzania wenzangu wamekuja Sudani and I'm so happy kuona wako vizuri. People, they are so fit, they can do better for tomorrow actually. Yeah, tunafuraha sana kuwaona na tumewapokea kwa afya.
Unaona kuna matumaini yote ya ushindi kesho?
Kweli kuna matumaini makubwa sana ya ushindi kutokana na mazoezi wanayofanya tunawaona, na ukikompea na timu za mbele walizocheza.
Kwa majina naitwa Mariam Wanjiru, mimi ni Mkenya. Na ndio, yani naona kulingana na mazoezi vile wanavyojitahidi, tunatumaini watashinda.
Okay, wewe ni jirani yetu na vilevile ni mpinzani wetu ambaye sema Waswahili wanakwambia ni mashemeji zetu. Unahisi kwamba kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kinaweza kuwatoa kimasomaso kesho Tanzania?
Yani naona yani kulingana wanavyojitahidi.
Na nyie kama wanafunzi mmejiandaje kuishangilia kikosi cha timu ya taifa kesho?
Yani tumejitahidi, tumeweza kualika marafiki zetu kutoka vyuo mbalimbali na we just hope that they will come and support our team.
Ukiwa rais wa Tanzania ambao wako nchini Sudan, unaweza kuwaambiaje Tanzania ambao wako nyumbani ni jinsi gani imeweza kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho?
Kiukweli kwanza si tumefurahi timu iko hapa na kwa maandalizi, yani mi sitaongea sana, lakini kiukweli tumejiandaa kuisupport, kuishangilia kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Haya, tumejiandaa.
Kwa jinsi ulivyoangalia kikosi kinavyofanya mazoezi, unaamini kwamba kesho kinaweza kuibuka na ushindi?
Naamini hivyo. Kilichobaki sisi tunaomba Mungu watu waamke vizuri basi, ila naamini tutapindua matokeo.
Nini ambacho kinakupa kiburi?
Kinachonipa kiburi ni kwamba kuona hapa kwa dakika mpaka hii ya mwisho timu iko vizuri, yani hata wewe mwenyewe unavyoona inavyofanya mazoezi pale, yani iko vizuri kwa kweli.
Okay, neno la mwisho ambalo unaweza kuambia Tanzania ambao wako nyumbani?
Watuombee dua tuliokuwepo huku, timu yetu iweze kuibuka na ushindi. Niko mwaka wa 4 nasomea petroleum. Mimi ni Mluguru halisi, natokea Morogoro, ila muda mwingi niko Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Manzese. Shiboub ni mchezaji mzuri, ni kiungo mzuri sana. Na huku wao wanampenda kutokana na ubora wake anapokuwa uwanjani, jinsi ambavyo anaiunganisha timu. Ni mtu mzuri, anashambulia, anatoa assist. Yaani kiukweli anaichezesha timu. Ni mtu mzuri kwao. Hata alipoondoka najua imewauma sana watu wa Al Hilal. Simba wamekula dume kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Hata wewe mwenyewe ni shahidi yani, unaona mechi ya Azam alifanya nini? Juzi Kigoma huko kafanya kitu gani? Kwa hiyo ni mtu mzuri yani, anaujua. Kwa wao huwa naweza nikasema kwamba wanafurahi kwa kiasi fulani. Wanamfuatilia ni sababu ni mtu wao.
Kwa majina naitwa Hussein Ali Adamu, mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanafunzi wanaosoma Chuo cha Kimataifa Afrika hapa Khartoum, Sudani. Niko mwaka wa 4 kitivo cha mafuta na madini, specialization ya uchumi wa madini. Nimekuja hapa kuja kuiangalia mazoezi ya timu yangu ya taifa ambayo kesho ina mechi na timu ya taifa ya Sudani. Kwa hiyo nachopenda kuambia Watanzania hasa ambao wako nyumbani, taraji mazuri. Sisi kama Watanzania ambao tuko Sudani tumejiandaa kuja kushabika timu yetu na tutafika hapa kesho. Tuko takriban mashabiki kuanzia 200 na kuendelea, na wapo mashabiki wengine kutoka nchi tofauti tofauti, nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Kongo pia watafika huku. Wameomba kufika. Kwa hiyo mimi nataraji tutashinda.